Nimefurahi kusikia ukisema hivyo, Phil. Hiyo ndio sababu mojawapo ambayo Jennifer aliwashawishi wafadhili wetu waunge mkono mapumziko haya, kuimarisha uhusiano na kuacha matumizi ya teknolojia na kuzingatia kuwa pamoja.
Maishani.
Subiri. Jennifer ametuita sisi watu wote wenye ushawishi?
Baada ya kukaa kwa takribani miaka 3 bila vipindi vya Karandinga, Noa Bongo Jenga Maisha Yako kurekodiwa kwa mfumo wa uigizaji, ambapo unawakutanisha studio ana kwa ana waigizaji. Tamthilia hizo sasa zinarejea tena kwa kishindo. Tayari wasanii wa maigizo haya wameingia studio kuandaa hadithi tamu kuhusu uraibu wa teknolojia, ambapo vijana watatu wameathirika na matumizi ya mitandao ya kijamii. Hawa ni baadhi tu ya wahusika watatu wa mchezo wa mwaka huu wa Karandinga kuhusu elimu ya kidijitali, wakiwa studio wakiendelea na shughuli za kurekodi. Kama unavyoona, mambo yanazidi kunoga. Je, wanasemaje wasanii wetu kuhusu ujio wao mpya katika mchezo wa Karandinga?
Katika tamthilia hii mimi nimeigiza kama Faith. Faith ni mwalimu. Ni mwalimu ambaye amekuwa akipendwa na wanafunzi kwa bidii yake na jamii yake yote kwa sababu ya bidii yake. Lakini kwa bahati mbaya Faith alipata uraibu wa mitandao ya kijamii. Jambo ambalo lilimfanya kushuka kiwango kwenye kazi zake.
Mabadiliko makubwa ni elimu ya tofauti, lakini uburudishaji na elimu ni ile ile, ila tu wakati huu imekuja na elimu tofauti, kwa sababu katika igizo hili mimi kama Rahim nimecheza kama kijana ambaye ana uraibu wa mitandao ya kijamii, lakini pia ni kijana nimesomea vizuri sana masuala ya kompyuta.
Ache kusikiliza michezo hii kwa sababu tunatoa mafunzo mengi. Mara nyingi licha ya kulenga vijana, pia kuna vitu ambavyo wazazi wetu inabidi wajifunze kupitia michezo hii pia.
Ni kweli. Unajua sisi watu wenye ushawishi tunatumia muda mwingi mtandaoni hadi mara nyingi tunasahau kufurahia mambo madogo madogo maishani.
Lakini kwa mchezo huu ambao tunaufanya sasa hivi, ujumbe mkubwa ni kuhusu taarifa za mitandao ya kijamii, taarifa ambazo tunazipokea. Unaweza ukapokea kitu ukakipokea vibaya kikaleta matatizo kwenye familia yako au jamii kwa ujumla.
Na kama ujuavyo, msikilizaji wetu ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Wasikilizaji hawa kutoka Dar es Salaam, Tanzania ni miongoni mwa mashabiki wa mchezo wa Karandinga Noa Bongo Jenga Maisha Yako. Tulipata nafasi ya kuwauliza kuhusu michezo yetu ya Karandinga, ambapo wakati huu wakijiandaa kupata igizo jipya na vijana na uraibu wa mitandaoni. Wanasema kwao ni elimu pamoja na burudani ndio kitu pekee kinachowasuuza roho zao na kutegea sikio vipindi vya Noa Bongo Jenga Maisha Yako.
Napenda pia kusikiliza stori zake, taarifa zake, zote nazipenda.
Grace Kabogo ni naibu mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya DW na mtayarishaji mkuu wa michezo ya Karandinga. Hapa anaelezea namna mara hii walivyojipanga kuhakikisha mfuatiliaji wetu habanduki redioni.
Na kwa mwaka huu hadithi sana sana inahusu kutoa elimu katika masuala mazima ya kidijitali, kwa sababu tunaelewa sasa hivi ulimwengu uko katika teknolojia, ulimwengu uko katika masuala mazima ya kidijitali. Kwa hiyo tukaona si vibaya haya watu wanaokumbana nayo katika swala zima la ulimwengu wa kidijitali waweze kuelimika, kwa sababu wengine wanatumia teknolojia vizuri na wengine wanaitumia teknolojia vibaya.
Naam, hakuna kubanduka redioni. Ama kwa hakika Karandinga imerudi kwa kishindo kuleta ladha mpya masikioni mwa wasikilizaji wa DW Kiswahili. Sio burudani pekee bali elimu pia inazingatiwa. Na kusihi msikilizaji wetu, mfuatiliaji wetu wa DW, uwe karibu na redio yako uweze kusikiliza tambo za vijana watatu Jennifer, Rahim na Faith, ambao ndio wahusika wakuu katika mchezo huu mpya pamoja na wengine kibao.